Watu wengi wanahofiwa kufariki baada ya ndege ya shirika la ndege la American Airlines na helikopta ya jeshi la Marekani Black Hawk kugongana na kuanguka kwenye mto baridi wa Potomac karibu na uwanja wa ndege wa kitaifa wa Reagan, Washington Jumatano usiku. Maafisa hawakutoa idadi ya waliofariki kutokana na mgongano huo, lakini seneta wa Marekani Roger Marshall wa Kansas, ambako ndege ilianzia, alipendekeza kuwa wote waliokuwemo walifariki, akisema katika mkutano wa waandishi wa habari katika uwanja wa ndege wa Reagan mapema Alhamisi kwamba ni vigumu sana unapopoteza pengine zaidi ya Kansas 60 kwa wakati mmoja. Jack Porter, rais na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya viwanja vya ndege vya Metropolitan Washington, alisisitiza katika mkutano huo wa habari kwamba waliojibu kwanza walikuwa katika hali ya uokoaji. Habari za CBS ziliripoti kwamba takriban miili 18 ilikuwa imepatikana, ikimnukuu afisa wa polisi. Vyanzo viwili viliambia Reuters miili mingi ilikuwa imetolewa kutoka kwa maji. American Airlines ilithibitisha kuwa watu 64 walikuwa ndani ya ndege hiyo, abiria 60 na wafanyikazi wanne. Askari watatu walikuwa ndani ya helikopta hiyo iliyokuwa kwenye safari ya mafunzo, afisa wa Marekani alisema. Mgongano wa angani ulitokea wakati ndege ya abiria iliyokuwa njiani kutoka Wichita, Kansas ilikuwa inakaribia kutua Reagan. Mawasiliano ya redio kati ya mnara wa udhibiti wa usafiri wa anga na Black Hawk yanaonyesha kuwa wafanyikazi wa helikopta walikuwa wakifahamu kuwa ndege hiyo ilikuwa karibu na eneo hilo. Pentagon ilisema kuwa inaanzisha uchunguzi wa mara moja kuhusu tukio hilo ambalo Rais Donald Trump alionekana kuwalaumu wafanyikazi wa helikopta na wadhibiti wa trafiki wa anga katika chapisho kwenye mtandao wake wa Truth Social.